Salimu tena kwa jina la Yesu. Bila kuponda muda, tutakwenda kuendelesha mwendelezo wa pale ambapo tuliweza kuachia. Maana tulisoma katika kitabu cha tulipoanza, tulisoma kwa episode ya kwanza, tulisoma Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza hadi 10. Tukajifunza namna Petro na Yohana walivyokwenda hekaluni, wakamkuta yule kiwete, wakamwombea, wakatamka na lile tamko ambalo walimtamkia kwamba kwa jina la Yesu asimame na awe mzima, aende akatembea. Amen. Alafu tukasoma kwa episode ya pili, tukasoma Matendo ya Mitume vile vile sura ya 8 mstari wa 5 hadi 26. Na tukaangalia neno la Mungu katika Mathayo 16:26. Na tunakuja tena kuendelesha mahali tuliachia, mahala hatukumalizia kwa ile ambayo tuliweza kuisoma kwa ajili ya namna Simoni mchawi na Filipo mtumishi wa Mungu, namna hizi nguvu mbili zilivyoonekana kutumika, na ikaonekana kwamba yule aliyekuwa akitumia nguvu za giza za feki ambaye ni Simoni mchawi alikwenda kukubalishwa kwa nguvu za Mungu ambazo mtumishi wa Mungu Filipo alizozitumia kwa kuwanyoshea watu mikono, na wakapata uponyaji na viwete wakatembea na magonjwa mbalimbali yakaweza kuponywa. Na ndipo Simoni mchawi naye alipoona zile ishara ambazo mtumishi wa Mungu Filipo alizozitumikishwa na Mungu, alafu Simoni mchawi akaamua naye aweze kutubu, aweze kubatizwa. Na hapo ndipo tuliweza kuachia, lakini tutaendelesha kwa kuonyesha namna watu wamoja wanapoona nguvu za Mungu zimeshuka wanaamini, lakini bila kuchukua uamuzi. Maana kuokoka ni kuchukua uamuzi, na uamuzi huo sio wa kuyumbayumba. Ni kama vile mtu anaweza kujitolea kufa na kupona, chochote ambacho kitakachonikuta katika hii hali, basi naamua, ninakubali kinipate. Alikuwa ni tajiri, akiambiwa kwamba utapatwa na umaskini ukienda katika hali ya kumtumikia Mungu, anasema kama ni umaskini niko tayari, bora niingie kwenye lango la mbingu. Huo ni uamuzi ambao hausukumwi, hauombi kwamba mtu akukonveke, akusukume, akubembeleze. Ni uamuzi ambao unauchukua wewe kama wewe. Amen. Ndio maana inatupaswa kuwa na msimamo katika mambo mema. Tuwe na uamuzi wa kuamua kuacha mambo ya shetani, kuacha mambo ya ulimwengu. Tuamue vizuri, tukate shauri lililo nzuri, tuchukue uamuzi mzuri wa kumfuata Yesu katika shida na katika raha, katika kukosa na kupata, ili kwamba uweze kumtumikia Mungu kama vile neno la Mungu linatuambia kwamba tumtumikie Mungu, tumpende Mungu kwa roho yetu yote bila kukosa neno. Tumpende Mungu kwa mali zetu zote, kwa akili zetu zote. Yaani kuchukua uamuzi ni kutumia hata na akili zako zote, uamue kuzikabidhi Mwokozi. Huo ndio uamuzi mzuri ambao utatusaidia kumpenda Mungu bila kujali mambo mengine ambayo yanaweza kutuletea upotovu. Basi tutasoma leo kwa hili neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 8. Tulimalizia kwa mstari wa tulikuwa tushafika kwa mstari wa 11 nafikiri, 11, 12. Tutaendelesha hapo mpaka kwa 26.
ili tuweze kuangalia namna twaweza kuenenda katika kuamini Mungu bila kuchanganya na mambo ya ushirikina, bila kuchanganya na hawa ambao wako wanadanganya watu kwa ulimwengu wa sasa. Tunaendelea Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 5, tutaanzia kwa 12. 12 inasema tunasoma mara moja 12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Huyu ni mfuasi wa giza ambaye ni Simoni. Aliona namna Filipo nguvu za Mungu zinamtumikisha, anatumikisha nguvu za Mungu aliye hai, naye pia akashangaa. Ndiyo maana utaona hawa wachungaji au maprofete wanaoigiza, wanaotenda mambo ya upande mwingine wa kigiza, wanapozikutana nguvu za Mungu wa haki na kweli, nao wanashangaa, huwa wanaogopa na kutishika na kuogopa na kushangaa. Hatimaye Filipo akashangaa. Yeye alikuwa anashangaza mji mzima, taifa lote kwa Samaria. Alafu alipoona ishara ambazo mtu wa Mungu ambaye ni Filipo anazitumia, Mungu anamtumikisha ndani, naye akashangaa. Alishangaza watu wa mjini, naye akashangazwa na nguvu ambazo Mungu alizitumikisha mtumishi wake Filipo. Unaona sasa hapo nguvu hizi zinapishana ukubwa na uzito. Nguvu za Mungu ndizo ziko juu ya nguvu za giza. Ndio maana tuache kufuata hawa wajumbe wa giza jamani. Ni wanadanganya danganya, wanapewa masharti. Hata kama unawaona wanachangamka, wanacheka vile, usiku hawalali. Wanapewa masharti magumu mazito. Ananunua majeti, magari, lakini harelax, haenjoy zile gari. Anaweza kujenga manyumba, lakini hawezi kuenjoy. Kwa sababu gani? Shetani hapani cha bure. Analeta makondisio mazito ambayo yatakushinda ili uweze kutoa kafara, ili na wewe mwenyewe akaje kukumaliza. Kwa shetani hakutoki cha bure. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba baraka za Mungu hazina majuto, hazina uchungu. Baraka za Mungu zinatajirisha. Hizo za kishetani, hayo mafanikio ya kishetani yanajawa na uchungu, yanajawa na dhuluma, yanajawa na makafara, yanajawa na uchungu mwingi sana, yanajawa na majuto. Lakini baraka za Mungu wetu hazina majuto, hazina uchungu, bali zinatajirisha, zinatajirisha kizazi kwa kizazi. Hautakuwa na makondisio kwamba usipatie huyu, hautakuwa na makondisio kwamba mtoto wa mtoto wako asirithi ile mali wala asiikale hemo bila kutoa zingine kafara. Baraka za Mungu zinatajirisha. Ndio maana tupende sana kumfuata Yesu na kumtumikia kwa roho na kweli, ili tupate baraka za kudumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatimaye Simoni akashangaa kuona ishara ambazo mtu wa Mungu anazitenda. 14 nasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana. Sisi wana wa Mungu ambao tumetumwa na Mungu, hii ndo opportunity ambayo tunaweza kuitumia. Hii ni fursa kubwa Mungu ametupatia. Tulinene neno la Mungu pasipo uoga. Tulinene neno la Mungu kwa nguvu, kwa ujasiri, kwa usujaa, ili kwamba tuwafungue waliotekwa kwa nguvu za giza.
Tuwaache mateka huru ambao wameshatekwa na hao walaghai, hao maeskro walishawadanganya na kuteka fikra za wengi na mali za wengi, wanawadanganya na huku wanatumia ujanja na mitishamba yao. Wana wa Mungu, tusimame ili kwamba tulikomboe taifa la Mungu. Kama hivi ati Filipo alipohubiri, wanaume kwa wanawake wakalipokea neno la Kristo Yesu, wakapokea na ubatizo. Halafu Petro naye akasikia habari hiyo kwamba mmoja wetu amepatikana huko, amefungua na kukomboa taifa la Mungu huko Samaria ambalo lilikuwa lilishatekwa nyara na huyu mtu wa giza ambaye ni Simoni. Hii ndiyo kazi Bwana anataka tuifanye kwa kuwakomboa walio wengi, waache huru mateka yaliyotekwa na shetani. Amen. Sio tena na wewe Mungu anakutuma unaenda tena kuchanganyikiwa huko, naanza kutafuta ni mapato, ni mapesa, ni mafamous na mijuano ya ajabu ajabu. Hiyo ndiyo Bwana hataki. Bwana anataka tumtumikie ili kwamba tuwalete wale walio, tuwapokonye wale ambao wameshanaswa na nguvu za giza huko nje. Amen. Ati Petro na Yohana waliposikia hizo habari nao walifurahi. 15 nasema ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Unasikia hatua sasa ya kumfuata Kristo vilivyo, sio hivi vya kibandia bandia tu. Mungu ana msimamo, Mungu ana hatua kwa hatua, Mungu ana, yani Mungu havamii vamii, hatumiki kwa vurugu. Mungu ni mwenye mpango. Mungu naye mambo yake yanaendaga kwa mpango, kwa taratibu, sio uvamizi uvamizi. Wale sasa ambao ni Petro na Yohana, neno la Mungu linasema waliposikia hiyo habari kwamba waliotekwa na huyu Simoni mchawi, mtumishi wa Mungu Filipo kashawanyang'anya wale wote ambao walikuwa wametekwa na nguvu za giza, nao wakashuka wakasema, mumekwisha kuamini na kukubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kinacho baki hapa ni kubatizwa. Amen. Wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Wamekwisha kubatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu, lakini bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Unaweza kubatizwa, ukabatizwa kwa maji mengi, lakini inatubidi tena tubatizwe, tupokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen. Pale awali tulikuwa tunaona watu wakibatizwa watatoka kwenye maji wanajazwa na Roho Mtakatifu, na wengine hawatajazwa, lakini unaona kabisa kuna mabadiliko ambayo yameonekana, changement kubwa katika ndani ya ule mtu. Kama alikuwa mtetanaji, kama alikuwa mtu wa shari, wa kupigana, wa kugombana, unaona kabisa tangu kabatizwa amebadilika, amekuwa mtu mpya. Hautamkuta tena akiwa katika vile vikundi vya zamani, hautamkuta katika zile tabia ambaye alikuwa nazo, kwa sababu amefanyika kuwa mtu mpya. Leo sasa watu hata anatoka kwenye maji mengi anabatizwa, lakini uzinzi ni ule ule. Hakuna hata kitu ambacho naweza kuona kwamba mpendwa huyu amebadilika kabisa, kuna kitu ambacho kimechange. Mungu wetu atusamehe sana. Lakini kama mtu amebatizwa kwa maji mengi, panapaswa kuwa mabadiliko. Tazama yale ya kale yamepita, nayo sasa yamekuwa mapya. Umekufa na Yesu, umefufuka na Yesu. Sasa mambo ya awali yanapita, unakuwa mtu mpya. Sio hivi sasa watu wanakamata kama tu ni modele tu, anaenda kubatizwa basi nimeamini Mungu, na demo nazo zinaamini kwamba Mungu ni mmoja.
Na Mungu yuko na zinatetemeka, lakini hizo haziwezi kubatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu ni nguvu za giza. Ndio maana tusichanganye mambo, tusiwe tunatembea katika hali ya upuuzi wala upumbavu, tukijua kwamba kama demo nazo mapepo zinaamini Mungu ni mmoja, wengine wanashikisha wengine maimani za hovyo, eti kweli neno la Mungu linasema dini la kweli ni kusaidia wa maskini na wajane. Ni kweli, hiyo ni kweli. Bwana Yesu akusaidie sana. Lakini hiyo haijatosha. Ndio naona kuna dhehebu zingine zinasema, oh, twende kuangalia wajane na wayatima. Ni vizuri, lakini Mungu hahongwi. Hiyo haitakufungulia lango la mbingu. Unaweza kutoa kwa majane na mayatima, lakini ukiwa na matendo mabaya, usipoongozwa na Roho Mtakatifu na kumkubali Yesu kuwa mwana wa Mungu na kuwa mwokozi wa maisha yako, hata unaweza kutoa mapesa ukawasaidia wa maskini na wajane kama vile neno linasema, lakini hayo hayawezi kukufungulia lango la mbingu, maana Mungu hahongwi. Amen. Neno la Mungu linasema ati Mungu akawaambia, mtanijengea nyumba ya aina gani? Amen. Maana Mungu kila kitu chote tunachokiona kwa ulimwengu ni chake, yeye ndiye aliyekifanya. Sasa utamhonga Mungu wewe mwanadamu? Neno la Mungu linasema kiti cha enzi ambacho Mungu anakaa kiko hapo, kiko mbinguni. Kiti cha enzi cha Mungu cha kukalia kiko mbinguni, na mahali pa Mungu pa kuwekea miguu ni hapa chini ya jua, ni hapa duniani. Ndiyo mahali Mungu anakaa mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, na mahali pa kuwekea miguu ya Mungu ni hapa duniani. Sasa utamjengea Mungu nyumba ya namna gani? Anataka kwanza tujenge roho zetu ziwe safi. Ni matengenezo, ni kutubu kweli kweli, na hapo uachane na zile dhambi na upige hatua ya kuachana na tabia mbaya, alafu mpokee Bwana Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, na hapo ubatizwe kwa maji mengi, na ubatizwe kwa nini? Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana huyu Roho Mtakatifu, ndiye anatuelekeza hapa usifanye hivi, hapa usifanye hivi, hapa uenende hivi. Anakupatia orientation, anakuoriente, anakuongoza kwa kila hatua na kila jambo utakalolifanya. Amen. Unaona hapo kuna taratibu zinafuatana. Sasa anabatizwa kwa kujua, kwa kuamini kwamba amebatizwa kwa jina la Bwana Yesu, alafu anabatizwa tena kwa Roho Mtakatifu. Mitume wakangoja, wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa ndimi, kwa lugha, na hapo wakapata nguvu na ujasiri wa kuhubiri bila woga, bila hofu, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa alishakuwa ndani yao, walikuwa walishampokea Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro, ule woga wa kumkana Yesu ulikuwa umeshatoka, kwa sababu alikuwa ameshajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Akasubutu kusema, kama mnataka kuniua, msiniue kama Bwana wangu Yesu mlivyomuua. Mimi muniweke, munitundike, kichwa kiende chini, miguu iende juu. Msinitundike kama vile Bwana wangu mlivyomtundika. Amen. Hiyo ni ujasiri wa nini? Wa nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa zilishawajaa. Amen, amen. Amen. Tunaendelea kusoma hili neno kwa mstari wake wa 16 inasema, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Kuamini huko sasa kwamba Bwana alikufa akafufuka, Yesu ni mfalme, Yesu ni mwana wa Mungu. Unaamini hivyo, na demo nazo zinaamini Mungu yuko. Lakini sasa hatua ya pili ambayo walifanya, ambayo tunapaswa kuifanya na sisi wana wa Mungu kwa nyakati hizi za mwisho zetu, tubatizwe. Na ndipo wakawaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Unasikia? Roho Mtakatifu Usipokuwa naye utaenda hovyo, utaenda kama vile tu mpumbavu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na security kwanza kiroho hata kimwili, maana hautaenda hovyo hovyo, hata acha upotee. Maana Yesu alisema sitawaacha kama yatima, yani bidi mimi kwanza niondoke ili Roho Mtakatifu aje kwa nafasi ya Yesu. Alafu ati huyu ndiye atakayewajaza, atawafunulia mambo ya Mungu, atawajaza, alafu atawavuvia nguvu ya kushinda vita za ulimwengu. Huyu ndiye atakayewaambia mapenzi ya Baba. Huyu ndiye atakayewaongoza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Amen. Huyu Roho Mtakatifu anatakiwa kwetu sisi wana wa Mungu. Wengine sasa wamebadili, wamekuwa na Roho Mtakavitu ambaye hawafaidii kitu chochote. Hizo roho ambazo Biblia inasema kwamba kuna roho nyingi kwa ulimwengu. Ukienenda kwa makini utampokea Roho Mtakatifu na utamtunza. Usipoenenda kwa makini utawakutana wale wenye roho wamepagawa na roho chafu, nao watakwambia wana Roho Mtakatifu, kumbe ni Roho Mtakavitu, kumbe ni roho chafu, na watakuchanganya, watakudhuru, watakufirisi kiroho na kimwili, na hapo itakuwa dangerous, danger kwa maisha yako, na hapo utakuwa uko unaenda mbali na utukufu na ufalme wa Mungu. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye mafuta yetu, ndiye atakayetuambia, ndiye mafuta ya rohoni, ndiyo mafuta katika taa zetu, ndiye nuru, ndiye mwanga, ndiye anayetuelekeza fanya hivi usifanye hivi, ndiye atakayetuamsha kwa wakati wa unyakuo, ndiye atakuwa mabawa yetu ya kuturusha ili tuende kumlaki Bwana hewani. Usikose kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako, mwana wa Mungu. Usikose kumtunza Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako. Ukienenda hovyo bila Roho Mtakatifu utapotea, utadanganywa, utaenda katika mambo mapotovu ukiwaza kwamba uko na Mungu na kumbe uko unatumia nguvu za giza. Bwana tusaidie sana. Tunaendelesha katika mstari wa 17. Ndipo wakaweka mikono. Tulishapasoma hapa kuwekewa mikono, tunasikia hakukatazwi, kunaruhusiwa kuwekewa mikono, lakini usisahau kwamba shetani naye ana kopi original ya Mungu, analeta naye watu wake wanaleta mikono kwamba wakuwekee, kumbe wanakuiba utukufu wa Mungu ndani yako, au nyota au baraka zako. Hawa nao ni wajanja, wanakuja eti wanasema Biblia inasema kwamba wanatumia mikono, wanaombea kwa mikono. Ndiyo, ni sawa, lakini sasa je, hiyo mikono wanayokunyoshea iko salama? Itakuacha salama au itakuacha utupu, wala itakuacha na mambo machafu? Ndio maana tuwe makini kwa kuwekewa mikono, tusiwekewe mikono hovyo hovyo kirahisi rahisi. Usiache kila mtu akuwekee mikono kirahisi rahisi, maana shetani hana chake, naye anatumia hili neno akiwa ameligeuza. Wajumbe wake wanakuja na neno, wanasema neno lakini wamelibadili. Usisahau hilo kwamba shetani kwa kumjaribu Yesu hakuenda na gazeti, alienda na neno lakini amelibadili. Amen. Na wao wajumbe wake wanakuja na neno lakini wamelibadili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako atakwambia hata kama huyo anasoma neno, analisoma yani kama ni mafilosofi, analisoma tu kwa ujanja ujanja, kwa ujuzi wa kidunia, kwa madini, kwa ujanja ujanja, kwa uporaji, kwa wizi. Kuna mtu anakusomea neno, nasikia hapa kuna jaa wizi tu peke yao, peke yake tu anakuhubiria neno, lakini limo ndani wizi, limo ndani uchawi, limo ndani uzinzi, limo ndani ufisadi wa kila namna. Maana kuna wengine walikuwa wanasomeana neno la Mungu liko humu, ati msinyimane, msiumizane, mkulane lakini msiumizane. Wanalibadili eti kwamba mwende katika njia za uzinzi lakini msiumizane. Analibadilisha, lakini kama uko na Roho Mtakatifu hawezi kukuconvince.
Hawezi kukushawishi kwa uongo, ingawa atatumia neno la Mungu kwa ujanja, kwa ukorofi, kwa uwizi, kwa ujambazi. Hawezi kukukorofisha wewe mwana wa Mungu ambaye unamlinda Roho Mtakatifu vilivyo ndani yako. Wajinga ndio waliwao. Wale sasa wapuuzi na wajinga wanaotembea tu kama mazezeta tu, yaani wanatumia tu akili zao bila Roho Mtakatifu, hao ndio wanaliwa. Sasa wakiwaambia neno basi anakubali, anaamini kila chochote ambacho watamwambia, mradi tu amemwambia kwamba Biblia inasema. Usijue shetani naye anaisoma hii neno kwa kuigeuza, kwa kiujanja, kwa kiwiziwizi. Wengi wako wanasoma hili neno kwa kiwizi, kwa akili za kibandia bandia na akili za wizi. Takusomea kwamba mjane katoa senti na wewe utoe vyote, na wewe unaenda kukoporora mali yote mnyumba, unabakia maskini, alafu naanza kumlilia Mungu, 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 nilikutolea lakini mbona sasa siyaona miujiza? Atakufilisi huyo. Utaanza kusema Mungu amekudanganya, kumbe wewe mwenyewe ndio umedanganywa kwa sababu ya kutokulisoma neno la Mungu kwa kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tutake sana kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana Roho hasemi yaliyo yake, lakini shetani anasema yaliyo yake. Ndivyo tumesoma neno la Mungu ile siku kwamba anasema yaliyo yake, na hawa manabii wa uongo wanasema yaliyo yao, wanaona ndoto zilizo zao, wanafanya unabii wao wa kujiundia, wa kujitungia wao wenyewe, kwa sababu baba yao ni shetani na baba yao ni muongo. Ndiyo kazi yake, anaikalia tu ni uongo, na watumishi wake je, hawatatumia uongo huo wa baba yao? Ndio wanaotumia, ndio silaha wanayoitumia kwa kudanganya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu 18 nasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakaye mwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Unasikia? Wanatamani, wanajawa na tamaa isiyopimika kwa mizani. Watu hao wa namna hiyo, mabandia hao wana tamaa ya pesa, wanatamaa. Yaani anaona kila kitu tu, hiki ningekifanyisha mambo yangu ya business, hiki ningekifanyisha, ingekuwa mie ndo niko na hizi karama hivi, kama nilishawina. Kuna mtu aliwahi kuniambia hivyo, wa kanisa tena na cheo chake cha hali za juu, mimi ningekuwa na hizi karama, kama hivi nilishawina, kama nilishatajirika. Unasikia, yuko kanisani anahubiri neno la Mungu, lakini anajaa na tamaa za ajabu. Anatamani mimi ningekuwa na hizi karama, sio kwamba ningewaleta watu waje kwa Yesu, sio kwamba ningewaleta mateka waliotekwa na nguvu za giza wamrudilie Mwokozi, lakini tamaa yenye na mjali ya pesa. Watu wana uchu wa pesa hapa nje. Ajabu, ajabu, ajabu sana. Yaani yuko miaka kanisani, lakini ana pepo ya tamaa ya pesa, uselfish, ubinafsi unampita. Akiona mtu mwenye anatumikishwa anasema ningekuwa mimi ndo niko na hiki, jamani ningewina. Unasikia? Sio kuinisha ufalme wa Mungu, sio kuwaleta watu waje kwa Yesu. Angewina yeye kama yeye kibinafsi. Pepo ya kujipenda, pepo ya tamaa ya pesa. Naye hizo roho zilikuwepo tangu zamani na leo zipo. Huyo mtu aliniambia mimi ningekuwa hivi na hizi karama, kama sivaagi vibaya, kama nishaga tajirika. Hao ndo wakina Simoni wachawi ambao tumewajaza wengi kanisani kwenye madini. Wamo wanajaa kabisa kwa kushawishi wengine. Hao wanapiga kelele wakiona sadaka hazikutolewa namna wanavyotaka, wanapiga kelele mpaka unasikia koo linanyauka, akipiga kelele kwamba toeni sadaka. Maana yeye roho yake, mwili wake, fikra zake amejawa tu na tamaa ya pesa, watoe pesa, watoe sadaka. Lakini huyu ni mgumu kutoa. Usiwaze kwamba watu wa namna hiyo wanakuwaga wepesi kutoa. Wanataka wapewe pewe, wapewe pewe, vitambi vikakomae vinenepe. Wao hawawezi kutoa, wanawaambia kwa ujanja ujanja kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, hatupati kutoa ovyo, tunajua mahali tunapotolea. Uongo, uongo mkubwa.
Ninyi ndio mnapasha kutushibisha, mtulishe, mtusomeshee watoto mashule mazuri, tutembelee kwenye magari mazuri, ninyi mfilisike. Injili za kitapeli zimejaa kwa uongo. Kila madhehebu, usiwazie ni wa Pentekoste tu, usiwazie ni Waislamu tu, usiwazie wa Katoliki, washika sababu, madini zote zimejaa hayo. Unafiki umetawala, umetanda katika madini zote. Watu watapeli wanatapelisha hili neno la Mungu, lakini siku moja yatawatoka puani hayo mnayowaibia watu wa Mungu. Huyu Simoni naye alikuwa na hiyo pepo ya utapeli, akiona kila kitu kizuri kiwe chake. Kuna watu wanakuwaga na roho hizo, hata wako makanisani, wako kwenye madhehebu, kila kitu anataka kingekuwa chake, kila kitu anakitamani kingekuwa kizuri, chochote kingekuwa kyake. Kingekuwa chake, kibaya kingelikuwa cha yule. Selfish inawasumbua wengi sana. Ubinafsi ni mbaya. Mwana wa Mungu, usiwe mbinafsi, usiwe mtu wa kupenda fedha sana. Biblia inakataa. Pesa zinatusaidia kwa kazi ya Mungu, lakini Biblia inatuambia hati kwamba ukipenda fedha sana, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako. Na hizi nyakati zetu za mwisho, watu watapenda fedha sana kuliko kumpenda Mungu. Watajipenda wenyewe, ule sasa uselfish, kujipendelea wao wenyewe. Hivi vizuri vingekuwa vyangu, hivi vibaya vingekuwa vya fulani, hivi vizuri vingekuwa. Huyu Simoni naye akasema kwamba jamani, mniombee na mimi mniombee, nipeni na mimi uwezo huo, ili kila mtu, unasikia kwenye anakimbilia, ili mwenye atamuona kwa msifu papa pastor, papa profete, papa evangeliste, papa mwalimu, papa kama ni bishop, kama ni Mungu atusaidie. Archbishop, kama ni archbishop ndio nasikia wamekuweko tena. Majina yameongezeka kwenye hivi vyeo vya Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, tuonee huruma, tuokoe. Archbishop anatoka wapi? Daktari anatoka wapi? Hayo majina yote hayatawafaidia kitu chochote, mwana wa Mungu. Hata kama ungelikuwa tu Mkristo wa kufyagia kanisa la Mungu na kusafisha vyoo vya kanisa, kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, hiyo yatosha. Kama unaye Roho Mtakatifu ndani yako, hata kama hawange kuita mabishope na manani, hiyo yatosha. Amen. Yesu hakupata hayo majina yote ambayo watu wanaanza kujipachika pachika wenyewe. Walimuita mwalimu mtakatifu, akasema stop. Mtakatifu ni Mungu peke yake. Leo pamekuwa wasenyere, pamekuwa wa Mungu wa watu, na wanafurahia kuitwa hizo majina. Wamekuwa watakatifu Francis, wanafurahia kuitwa hizo majina. Na mtakatifu ni mmoja, ni Mungu tu, lakini wao wanapenda waambiwe hizo majina, Mtakatifu Francisco kama ni Francis. Na mtu anajisikia kabisa yuko happy. Huko unapotea, huko unaelekea kwenye njia ya mauti na hizo jina zako. Acha utapeli, acha kutapeli wana wa Mungu kupitia neno la Mungu. Utahukumiwa siku moja. Eti nipeni na mimi uweza huo, ili kila mtu nitakayemwekea mkono wangu apokee Roho Mtakatifu, ili wamtape. Akiwapa Roho basi wamekuwa watu wake. Mimi ndio niliwapatiaga hiyo roho, mimi ndio niliwapatiaga hizo kazi. Mungu hatumiki na watu wa namna hii. Mungu hataki kuchangia sifa na mwanadamu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali. Unasikia mtumishi wa Mungu namna anavyokemea na kukanya watu wenye kuleta mahongo ya kuhonga watu. Anakemea kwa nguvu, kwa ujasiri. Sio unakemea, achana na hizo pesa, kwani sisi tunataka pesa? Sisi ni watumishi wa Mungu. Ujiona na kujia, usione nilikwambia vile ni juu fulani alikuwa pale, niliona sisirike. Leta ile pesa tuweze kujisaidia hemo sisi watu wa Mungu. Mara moja napita naona Gehazi Elisha kasema kwamba alipomponya yule mfalme aliyemjia, akasema ninazo mali hapa. Naamani akamwambia Elisha, ninazo mali hapa, ninazo fedha, dhahabu, kila kitu. Akasema sitaki hayo mambo, sitaki hayo mambo. Alafu alipoenda nayo ule mtumishi wa Elisha alifanyaje? Akapiga kona, akakunja kona, akaenda kumwambia, unajua sasa Naamani, jemedari Naamani, hata kama bosi alikatala kule Elisha, lakini ananituma tena nije nikwambie unipatie angalau kitu kidogo. Ni ati hapo hapo aliporudi Naamani, ukoma wa Naamani ulimrudilia nani? Mtumishi wa Elisha. Maana Elisha, roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake asiyefichwa jambo lolote, ati alimwambia unatoka wapi? Akataka kumpiga chenga za kumdanganya, akamwambia pale ulikuwa ukiomba zile pesa na vile vyote vile vitu, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Kumbe ukoma wa Naamani utakurudilia, ukampata. Maana tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu na lenye tutasema linaweza kuwapata watu. Ndio maana tuombe lijamu kwa vinywa vyetu. Mtu wa Mungu unaweza kusema jambo na linafika. Na sasa hapa ndio maana uoga wa Mungu umeisha ndani ya watu. Unaweza kumwambia anafanya mambo ya vurugu, anafanya vurugu huko, ukimwambia kitu anaona hakuna chochote kimetokea, anasema kumbe sote ni wamoja. Lakini usije ukacheza na mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu ndani yake. Hakika akikuambia, akikutamkia neno linaweza kukupata mara moja. Sio linaweza, litakupata hilo neno. Sione watu hawako wanapiga hatua na kufanya jitihada ya kumtafuta Roho wa Mungu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hakika kila chochote utakachokisema kitafanikiwa, kitafanyika na kutendeka. Amen. Amen. Uwezo wa Mungu uko juu ya uwezo wa shetani. Shetani hana chake, anadanganya danganya tu, anawapiga porojo porojo. Na ndio maana wafuasi wake wanajengea tu kwa misingi ya porojo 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 porojo. Akikutana nguvu za Mungu, ile misingi yake inaporomoka, maana hakuna kitu ambacho shetani alijiumbia wala kujiazia yeye mwenyewe. Akaomba hizo pesa, lakini mtumishi wa Mungu Petro akamkemea, akamkanya, akamkemea kwa nguvu, kwa ujasiri. Eti pesa yako hiyo ipotelee mbali, pamoja na wewe mwenyewe mpotelee mbali na hizo matamaa zako za pesa. Cho maana kuwa na mtu mwenye kutamani tamani, usipokuwa makini naye anaweza kuambukiza zile hewa zake mbaya. Amen. Mungu atusaidie sana, tuwe tunawapotezea mbali hao watu wa vitendo vya namna hiyo. Ukiona kanisa, mchungaji kama ni mzinzi, uchunguze kwa makini, utaona. Mchungaji kama ana roho ya pepo ya tamaa au pepo ya uzinzi, utaona na wafuasi wake wengi huwa wanakumbwa sana na ile pepo ya uzinifu, wala ile pepo, kale kapepo kawizi. Wakristo wake wanakuwa na tumikono turefu turefu, kwa sababu bosi wao, pasta wao, kama mwakilishi wao amewawekea ile mikono yake kila wakati, na wao wanafanya ile connection. Ni connection, anakuwekea mikono na yeye ni mzinzi, unakutana na wewe uzinzi unaanza kukupagaa pagaa. Kwa sababu gani? Huyo anaye mtumishi wako au yule anaye kunyoshea nyoshea mikono ambaye anatumia hizo nguvu za giza, atakutana zile zile na anazozitumia nguvu za giza zinaanza kuwashika kwenye kanisa, kwa sababu mko mnakubaliana naye zile nguvu anazozitumikisha. Anakuwekea mikono ni mzinzi, kesho nasikia na wewe unaanza kucharuka kwa uzinzi, na hukukuwa mzinzi, kumbe umepokea kutoka kwa pasta wako. Ukikumbuka neno la Mungu tulisoma, ati Bwana akamwambia Musa, muombee Joshua ili kwamba zile heshima za kutoka kwako. Unasikia sasa gisi watu wako wanajikonekte na watu wabaya bila kujua. Wao wanawazia tu ni mzaha. Sio mzaha. Shetani ni mjanja sana, mwana wa Mungu. Ndio maana tunapaswa kukaa macho.
Nuia kwa zile heshima zake. Ndiyo Biblia inasema eti umwekee Joshua mikono, ile heshima yako ulikuwa nayo itajikonekte ndani yake. Yaani unamgawia kwa ile ambayo uko nayo, unapomwekea mikono unamgawia, mnagawa, unampatia sehemu ya kile ambacho uko nacho, na ndio chenye unamtolea, unatoa kwake. Bwana tusaidie sana ili atuokoe na kutuepusha na watu wenye tamaa mbaya, wenye pepo za kila namna, wasije wakatuwekea mikono tukawa tumevuviwa na nguvu za giza, tukaanza kujikuta hatukukuwa na tabia hizo za uzinzi, ukaanza kujikuta unaanza kutembea katika hali ya uzinifu wa hali ya juu. Kumbe yule aliyekuwekea mikono ndiye aliyekugawia ile connection, ili jiconnecte ndani yako, ukaanza kuwa na vitabia vibaya vibaya, unaanza kujishangaa, kumbe ulipokea kutoka ule mtumishi anaye kunyoshea mikono na anayekuongoza. Ndio maana watumishi wa Mungu tunapaswa kuwa tunalinda utakatifu na utakaso ndani yetu. Tusiwe na vijitabia vya ajabu ajabu, tusije tukawaambukiza wale tunaowahudumia, tusije tukawapea wale ambao tunaowaongoza. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atulinde wapendwa. Neno la Mungu linazidi kusema kwamba akamkemea Petro, akamkemea kwamba upotelee mbali na hizo pesa zako ambazo nataka kutuhonga. Sisi hatuhongwi, tunamtumikia ni Mungu wa haki na kweli ambaye amesema kwamba pesa na dhahabu ni mali yake. Hata kama leo ninapita kwenye mzani wa umaskini, sio kwamba inapita na kubidi kwamba uanze kuwa unajitafutia sasa tumanjia twa michongo, twa mikato, kwamba ni escroquerie watu niwafanyie, ni wa escrow watu waanze kuniona kama mimi ndo nimefanya ile kazi, pepo ile ya escroquerie isiniingie, nianze kuwa escroquer watu wa Mungu, ati mimi ndo nilifanya vile, mnilipe quelque chose, mnilipe angalau basi hata senti ngapi. Hairuhusiwi hiyo, hiyo hairuhusiwi, mtoto wa Mungu, usifanye hivyo. Kwa wakati wa Mungu, Mungu atakujalia, atakuinua. Kama ni pesa, Mungu yeye ndo mwenye nazo. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Acha kujiundia njia za mikato. Bwana anajua kwamba unahitaji nyumba, atakupa nyumba. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtafanikiwa, na mengine yote tutazidishiwa. Amen. Ni kutafuta ufalme kwanza, kwanza namba 1 wa Mungu. Mengine Bwana atatupatia. Anajua haja zetu, anajua tuna need nini, tunataka nini. Mungu anajua haja za mioyo yetu, anajua tunahitaji nini, atakupatia kwa wakati wake. Sio uanze kusukumana sukumana na watu, sio uanze kuibia ibia watu. Mungu hatumiki na wezi. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Haipatikani kwa utajiri, kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu, sio mtulivu, sio mtu mnyofu, mtulivu, mnyenyekevu mbele za Mungu. 22. Basi tubia uovu wako, tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana ili kama yamkini akusamehe. Unasikia ingine hatua ni kutubu uovu wako wote ili Bwana akusamehe. Tulisema Yesu, Yohana alikuja na injili ya kusema tubuni, tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu akakuja na neno, injili inasema tubuni dhambi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mitume walipojazwa Roho Mtakatifu walikuja na mesaje ya kusema tubuni dhambi zenu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa ukitubu uovu wako, ndiyo injili ambayo walimpatia huyu mwanaume, huyo mtu Simoni, kwamba utubu uovu wako wote pasipungue moja. Utubu. Hilo pepo linalokutesa la kutamani tamani ulitubu na uliache. Hiyo pepo ya zinaa uitubu. Hiyo dhambi ya tamaa ya pesa uitubu. Uitubu mara moja na Bwana Yesu atakusamehe. Amen. Utubu uovu wako wote. Umuombe Bwana ili kama yamkini akusamehe fikra hii ya moyo wako. Kufikiri fikiri maovu nayo tunapaswa kuitubu. Fikra mbaya, mawazo mabaya, moyo wa kuwaza machafu, utubu na uache hiyo nayo, isije kakuchelewesha kwa wakati wa parapanda. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika vifungo, katika kifungo cha uovu. Watu wengi wanatumikia Mungu lakini wanafungwa na vifungo vya mwovu vya dhambi. Lakini wanaomba Baba, katika jina la Yesu tujaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haingii ng'o kwa nafasi ambayo haina matengenezo na toba takatifu iliyo halali. Haingii mahali pachafu, anaingia mahali pamesafishwa. Simoni akajibu akasema, tulishakuwa kwa 24, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja. Mtumishi wa Mungu huogopwa, huheshimiwa kwa yale anayoyasema. Huyu mchawi Simoni akasema, mniombee kwa Mungu hayo maneno ambayo mmeniambia yasije yakanipata, asije akapatwa na balaa. Leo mtumishi unaona anasema watu wanadharau, wanacheka. Elisha alisema, aliita dubu wakaja wakawararua wale wa vijana, maana alikuwa na authority ya Mungu. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Malaika, tunakuwa kwa 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Leo watumishi wengi wanataka watumike kwenye masantre vile. Ukimwambia aende jangwani, aende kwa mavillage, kwa village, kwa vijijini, anasema hapa sitawika, hakuna mtu ataniona. Wanataka waonekane. Anataka tumike masenta makubwa makubwa, magra centre, ndio wanataka juu wamuone, juu pale kuna jaa watajiri, watu ambao wanajulikana, wana makazi mazuri. Lakini wewe mtu wa Mungu, mahali popote Bwana atakutuma, hata kwenye vijiji wende, hata nyumbani, kwenye mitaa, kwenye mabarabara, nenda ili uweze kuzipokonya zile kondoo ambazo wajumbe wa shetani waliziiba. Wewe uzipokonye kutoka vinywani mwa wale dubu, uzilete kwa Yesu. Hiyo ndiyo mpango wa Mungu kututuma kazini mwake. Sio kwamba tuje tujulikane, sio kama tuje tutapwe, tutapane, tutiane majina. Naona nilisikia mtu mmoja walianzisha kanisa na mwingine na wenzao. Walipoanza kanisa tu halijafikia hata watu 30. Akaanza sasa kucharuka, akasema tupangane majina. Mtumishi, tupangane majina. Mimi nitaitwa pasta fulani, wewe utaitwa revera fulani. Mungu atusaidie. Wakagombana juu ya majina, tupeane majina. Biblia inasema tuitane sisi ni ndugu. Madhehebu ya leo ukimuita baba fulani, mama fulani, ndugu fulani, na kukwazikia na kusirikia. Nataka yale majina makubwa makubwa ya kumpandisha pete. Pete hizo zitaishia hapa duniani.
Lakini utaingia nazo motoni, maana shetani haogopi cheo chako, wala hatishiki na dini lako, wala shetani hatishiki eti umemaliza miaka fulani kanisani kwenye dini. Anatishika kama unamlinda vizuri Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Amen. Alafu ukisoma huku kwa 27 na kuteremuka utaona namna sasa mpangilio ulienda. Bwana akamwambia, ukiangalia hapa 37 mpaka 38 inasema, acha tupasome. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. 38 akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Unasikia, ni kuamini na kubatizwa, sio kukomonika. Kama ni kukomonika, kama ni kuendelea mafundisho gani, hizo sasa ni programu za wenye dini. Bwana Yesu atusaidie. Ni kuamini. Kimwamini kwa moyo wako wote, batizwa, hakuna dhambi, hakuna shida. Wengine wanafanya kama ni prosesisi makubwa, wanazifanya kama vile utakutana mtu anaendelea kukomonika, kama ni kukomonika mwenye mafundisho ya ubatizo anakuwa kama vile mtakatifu, ana pretend, lakini wakishambatiza anaendelesha zile zile njia. Kwa sababu gani? Wamemfundisha kwamba ukipretend unabatizwa. Mungu atuhurumie. Sio vibaya kama ndivyo watumishi wenu walivyochukua hiyo uamuzi, sio vibaya, lakini fundisheni watu ukweli wa neno la Mungu. Acheni kuleta, mna create tu mambo yenu, mnakuaminisha watu wamezeshwe bila kufuata mafundisho ya ubatizo. Hauwezi kubatizwa hata kama unaamini, hauwezi kubatizwa. Hapana, hayo ni mengine sasa, ila sitaki kuwaingilia wenye madini. Tuangalie neno la Mungu, hata kama minite imekimbia, tuangalie neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 14, 14 mpaka 15. 14 mstari wa 14 tena mpaka 15 inasema hivi: maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Tumieni akili, wana wa Mungu. Msitembee ovyo ovyo, lakini tutumie akili zetu ambazo Bwana ametupatia. Tutaomba kwa lugha, tutaomba kwa roho, na akili nazo zisipite zinapotea. Hapana, zisipite zinachanganyikiwa. Kwa sababu papa pastor alisema tulete maji tukaombewe maji kama ni ya baraka, alafu tuende chumbani kwa siri, aanze kutuombea yeye mwenyewe, alafu aanze kutuvua na mavazi ndo atufanyie deliverance. Omba kwa akili, tumia akili hapo, kimbia useme hili ni kanisa la shetani, hawa ni wajumbe wa shetani. Wengine wanaambiwa eti Mungu amemfunulia mtumishi kwamba mbele upewe uzazi mpaka muonane, mufanye uzinzi na ule profeti, ndo Mungu atafungua uzazi kwako, utaenda sasa uonane na mume wako ndo uzae. Uongo, kimbia. Huyo ni mjumbe wa ibilisi, mara moja mkimbie huyo. Usianze na wewe sasa kujitenga eti hey, hivyo ndivyo Bwana amesema, fanya upendavyo mtumishi. Huyo ni mtumishi wa shetani, mkimbie. Mkimbie, huyo ni shetani mwenyewe. Atakuacha ndani mashetani na machukizo ya kila namna. Mungu wetu atusaidie sana. Uombe kwa roho, tuombe kwa roho na akili zisipotee, zisipumbazike. Tutumie na akili hata kama tutaomba.
Mtu asikuambie eti nataka nikuguse kila fasi kwenye anataka, eti ndio Mungu amemuongoza, anaanza kushusha na mikono fasi yote ati hey, Mungu amesema. Tumia akili yako vizuri, ujue linalokupasa kufanya na lisilokupasa kufanya, ili usije ukanaswa na mtego wa mwovu. Maana shetani anazunguka ulimwenguni akiwinda watu wa Mungu, anataka awameze. Ni kama simba angurumai, anazunguka ulimwenguni kote mzima, na wajumbe wake, wa agenti wake wamekuwa wengi. Wanatafuta nini? Wanatafuta mtu atakaye mumeza wamdanganye. Iweni makini watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie kwa neno hili, liwe kwenu na kwangu. Amen.